Walimu katika wilaya ya Mbozi mkoani Mbeya wamegoma kuendelea na mkutano ulioandaliwa na halmashauri ya wilaya hiyo kwa ajili ya kujadili changamoto za mfuko wa taifa wa bima wa afya NHIF, wakidai posho za kikao na nauli ambazo zingelipwa na NHIF ofisi ya Mbeya. Watumishi hao wamesusia mkutano huo kwa madai ya kuchoshwa na manyanyaso na dharau kutoka kwa baadhi ya watendaji wa NHIF. Fred Bakalemwa ana undani wa taarifa hii.
Idadi kubwa ya waliohudhuria mkutano huu ni walimu. Kwa wingi wao wameamua kususia kikao hiki kilichoitwa ni cha kazi. Wanadai walipwe posho na pamoja na nauli za kuja na kurudi makwao.
Na leo unajua hali halisi ya kwamba watu wenye magari wamegoma. Na wamekujaje watu, asante Mungu kwamba wamepita wengine kwenye pikipiki mpaka kufika mahali hapa.
Ni hivyo wangetutaarifu, tungepata taarifa toka kule, kwa sababu watu wametoka sehemu mbalimbali.
Hasa kama posho hamna, sasa watu wametoka mbali, nauli hamna, vitu mbalimbali havipo, sasa inakuwa haina maana.
Hawaridhishi na huduma za afya wanazopatiwa licha ya kukatwa fedha kiasi cha 3% kutoka kwenye mishahara yao kila mwezi.
Upatikanaji wa huduma ni mbovu, upatikanaji wa dawa pia ni tatizo.
Wangekuweko na wale wahudumu wetu wanaotuhudumia, wasikie walimu wanasema nini.
Bima kama ingekuwa na ushindani, basi watu wengine wakianzisha, kwa sababu iko hiyo tu.
Hata hivyo, afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya Mbozi Pendo Aaron, licha ya kukiri wanayo hoja ya msingi katika malalamiko hayo,
Hatukuwajulisha kwamba kama watalipa katika zile barua, tuwaambia tu karibuni mpate elimu na namna gani tuweze kuboresha huu mfuko wetu wa bima ya.
maboresho ya huduma za mfuko wa taifa wa bima ya afya ni lazima yawe shirikishi kwa maslahi ya wanachama na taifa kwa ujumla.
Wote kwa pamoja tukishirikiana, naamini mwisho wa siku tutaongea wote lugha moja. Wewe kama mwanachama umekutana na tatizo, lipeleke kwenye taasisi husika.
Dalili za kugomea mkutano huu zimejitokeza hata kabla ya hotuba ya mkuu wa wilaya hiyo Ahmed Namhe, hotuba yake ikisoma na katibu tawala Lazaro Mwankenja.
Angalia uwezekano kwa maana ya kuishauri serikali kwamba basi hata bima huku nako tushindane shindane huko baadaye.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF ulianzishwa kwa sheria namba 8 ya mwaka 1999. Licha ya kufanyiwa maboresho kadha wa kadha, baadhi ya wanachama wake wamekuwa wakilalamikia huduma zisizoridhisha. Fred Bakalemwa, Star TV, Mbozi mkoani Mbeya.